Na yes.
Na niwaambie tu jana Simba wametambulisha mchezaji mpya.
Naam.
Lakini ukiachana na kutambulisha mchezaji mpya Yusuf Kagoma ambaye aligoma kwenda Yanga, inaonekana amekubali kwenda Simba.
Yes. Naam.
Sasa Simba wamemuongezea mkataba pia golikipa wao ambaye ni Ayub Lakred ambaye malezi yake ya soka alianza kwenye klabu ya RS Berkane pale Morocco.
Ndio.
Baada ya hapo akaenda kwenye timu ya jeshi ambayo ni FAR Rabat, the Black Army. Baada ya hapo ndio akatua ndani ya Msimbazi.
Ndio.
Tukumbuke huyu ni golikipa ambaye wakati anaondoka FAR Rabat alikuwa na ubingwa na klabu ya FAR Rabat wa Botola Pro League, ligi kuu ya pale nchini Morocco. Jana ameongezewa rasmi kandarasi ya kuitumikia klabu ya Simba mwaka mmoja. Wakati Simba wakiwa hapa wakimpa Ayub Lakred kandarasi hiyo, sasa itakuwa ni rasmi. Jana Simba walikopo hapo walifika Ismailia pale Misri na wameanza kambi yao.
Ndio.
Kwa hiyo Ayub Lakred atatoka Morocco kilomita chache mpaka Misri, kwa sababu katika masuala mazima ya logistic ni kwamba ilikuwa ni ngumu sana kutoka Morocco mpaka kuja Tanzania. Wakamwambia wewe baki huko huko kwanza, sisi tukienda Misri utatokea Morocco utaenda Misri. Kwa hiyo Simba rasmi wameanza kambi yao pale wapi? Pale Misri, na ni katika kujiandaa na msimu wa ligi mpya. Sasa Simba wakiwa wamepewa habari hiyo njema, Yanga kuna kasintofahamu kameanza kuingia.
Kasintofahamu.
Kasintofahamu.
Ndio.
Jana rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said alikuwa pale Afrika ya Kusini.
Ndio.
Na alipokuwa pale Afrika ya Kusini ni katika partnership, yani tuseme mashirikiano na klabu ya Kaizer Chiefs.
Naam.
Kampuni ya Toyota kule Afrika Kusini, kampuni ya Toyota ambayo ni asili yake ni ya Japani, wenyewe wameanzisha tawi lao pale. Ina maana sub company ambayo inatengeneza magari pale Afrika Kusini.
Ndio.
Kwa hiyo kampuni ya Toyota pale Afrika Kusini wana magari yao ambayo wanatengeneza na inaitwa South Africa Toyota Company. Sasa wao wameingia mashirikiano na klabu ya Kaizer Chiefs. Na wameingia mashirikiano ambao wataanzisha kombe inaitwa Toyota Cup. Na katika hilo kombe Kaizer Chiefs wakaona watafute mshirika mwenza watakayecheza nao mashindano, na kwa msimu huu amepatikana klabu ya Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo Toyota plus Kaizer Chiefs plus Yanga ndo wameingia makubaliano, na huenda miaka miwili ijayo, kwa sababu wameingia makubaliano ambayo inaonekana ni contract ya miaka mitatu, mwakani, mwaka ambao unakuja huenda tukaona timu zaidi ya moja, lakini kwa msimu huu ambazo zimeshajulikana ni Yanga na Kaizer Chiefs, na Yanga tayari wameshaingia Dar es Salaam pale Avic Town kwa ajili ya kuanza kambi, na huenda tukapokea ratiba yote kwamba Yanga anaweza kaondoka nchini.
Ndio. Ndio.
Sasa Engineer Hersi Said akiwa kule na hilo kombe huenda ikachezwa tarehe 28 Julai mwezi huu. Akiwa pale aliulizwa swali moja ambayo inaonekana kwamba Stephane Aziz Ki bado hajasaini ndani ya klabu ya Yanga.
Wewe.
Stephane Aziz Ki bado hajasaini ndani ya klabu ya Yanga.
Aliyasema injinia.
Yeye mwenyewe kwa kinywa chake. Ulinyanyua kinywa chako mwenyewe ukasema. Sasa engineer ndo alisema, sio mimi.
Hiyo ndio nyimbo yako mpya hiyo.
Sio mimi. Engineer jana
Kasema kwamba Azizi Ki hajasaini kandarasi nyingine.
kwa kinywa chake mwenyewe bado hajasaini. Ingawa amesema kwamba Aziz Ki ni mchezaji mkubwa na kuna ofa nyingi ambazo zimetokea ikiwemo kwenye vilabu vingine vya pale pale Afrika Kusini.
Naam.
Kwa sisi wapembuzi wa mambo tunafahamu kwamba Orlando Pirates tayari wameshapeleka ofa ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia ukiachana na Orlando, kuna klabu nyingine pia ambayo ni Mamelodi inaonekana pia wameomba, lakini kuna klabu nyingine ni za Afrika ya Kaskazini, Misri, Algeria, Morocco pia wamepeleka ofa, na kuna vilabu vingine ambavyo ni vya Ulaya wamepeleka pia ofa kwa Stephane Aziz Ki.
Okay.
Kwa hiyo mambo ndio yamekuwa magumu, ingawa Engineer Hersi yeye anasema mazungumzo ya wao na Aziz Ki yanaendelea vizuri. Kwa hiyo huenda Aziz Ki muda wote akasaini ndani ya klabu ya Yanga, au tukategemee asisaini akaondoka, kwa sababu msimu uliopita tulishuhudia Fiston Kalala Mayele kabla ya kuondoka kwenda Pyramid walikuwa na mazungumzo mazuri na Yanga.
Asisaini akaondoka.
Yanga akaweka dau mpaka milioni 30, ila bado Fiston akawa amegoma.